Wanakupa kile kitu unachotaka wewe na sio sisi tunataka. Kwani unachokitaka unaweza kukipata bila mashaka, na ndio maana leo tuko katika Arusha Ultra Run, tutakuletea yale matukio yote yanayopatikana hapa. Na wamekimbia katika kilomita 100, 50 pamoja na 30. Wengi watajiuliza kwamba hizi mbio ni ndefu kiasi gani, lakini watu wameweza. Kilomita 100 walianza kuanzia jana mida ya saa 4, lakini kilomita 50 wameanza saa 11 asubuhi na kilomita 30 wameanza saa 12 asubuhi. Nyika Time pamoja na Run Tanzania wanakuletea yale matukio yote yaliyojiri hapa na kuwashuhudia wale ambao nguli wanakimbia katika kilomita zote hizo, na wengi tumekuwa tukizoea kwamba mwisho kilomita 42, la kumbe kuna kilomita 100, 50 pamoja na 30. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, ambapo utapata matukio yote yaliyotokea katika hii Arusha Ultra Run. Bila kusahau hii ni miaka yao 5 tangia wameanzisha hizi mbio. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Naitwa Joseph Katembo, ni mkimbiaji wa masafa marefu na leo nimekimbia kilomita 100 kwa muda wa masaa 9 na dakika 16 na nikiwa ni mtu wa kwanza katika mbio hizi za leo. Siri ya mafanikio katika mbio ni mazoezi. Hakuna uchawi, hakuna ndumba, hakuna lingine la zaidi, ni mazoezi. Kwa hiyo mazoezi, zingatia mfumo wako wa mazoezi, lakini pia hakikisha una vifaa sahihi vya kukimbilia. Sio kukimbia tu, kukimbia mbio ndefu. Wengi tunachanganya. Kuna mbio za kawaida, kuna mbio ndefu. Lazima watu utambue unavaa viatu gani kwenye mbio ndefu, unavaa nguo gani kukimbia mbio ndefu. Kwa hiyo lazima watu watambue kwamba unapoenda kukimbia hakikisha unachagua kile kitu sahihi. Huwa kuna andiko moja huwa nashauri sana. Unapokuwa mtu wa mazoezi haya ya kukimbia, jitathmini kile unachoona unakifanya kinakupa matokeo chanya, kizingatie hicho. Unakimbia unapata muda mzuri, unakimbia hautabiki, unakimbia unapata matokeo mazuri. Zingatia hicho ambacho umeona una, kuanzia viatu, nguo na kila kitu kinakupa matokeo chanya, zingatia hapo. Hiyo ndio siri ya mafanikio.
Kwa majina naitwa Mr. Victor Pekupeku kama ninavyojulikana. Mimi ni balozi wa kutangaza utalii, sanaa na utamaduni wa kujitegemea. Na mbio yangu ya leo nimeanza leo asubuhi, jana usiku mida ya saa 4 nikiwa na lengo la kutengeneza rekodi yangu ya kilomita 100. Namshukuru Mungu pia nimemaliza mbio yangu salama bila vikwazo vyovyote, japo nilikuwa na injury, lakini ninachomshukuru Mungu nimefika salama. Arusha Ultra Run ni mara yangu ya pili kushiriki, na mara yangu ya kwanza nilishiriki na nilimaliza kilomita 100 bila shida yoyote, ambayo ilikuwa ni Arusha to Moshi, na nilimaliza, ila injury tu ndio huwa inanisumbua, lakini huwa Mungu ananipigania na maliza salama. Shida ilikuwa wakati na start nilikuwa na tayari ilikuwa na injury, sio kwamba injury iliyojitokeza njiani, ndio maana unaona nimeweka bandage, nilikuwa natumia dawa, lakini kwa imani, kwa sababu lengo langu likuja kwanza ni uzalendo na kuitangaza utamaduni wangu, sanaa na utalii kwa ujumla. Kama jinsi unavyoniona na muonekano wangu, hii ni kuwakilisha asili yangu ya Mtanzania. Kwa hiyo wakati naanza nilikuwa naamini nitashinda na nitafanya vizuri, kuachana na injury nini, lakini kwa bahati mbaya nilipofika njiani nikaona injury ikashtuka, lakini sikukata tamaa, niliamini kwamba nitamaliza.
Kwa majina naitwa Ahmed Ayubu Siwa, jina maarufu anapenda kuniita Captain Siwa. Mimi nimekimbia umbali wa kilomita 100 na nimekuwa mshindi wa pili kwa kilomita 100. Ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilishiriki hapa hapa Arusha, ilikuwa ni Arusha to Moshi, walikuwa wameiandaa, lakini ilikuwa haijawa official zaidi. Ila hii ya safari hii imekuwa official sababu ina kila kitu, ina medali, ina trophies kama unavyoziona. Kwa ni jambo ambalo tunajivunia, na kwangu mimi ni historia. Na mbio nyingi sana nimekimbia, lakini kukimbia kilomita 100 ni zaidi ya mbio.
Kwa majina naitwa Solomon Laiza. Nimeshiriki mbio ya kilomita 50. Kilichonisababisha nikimbie mashindano haya Kitu cha kwanza ni kwa sababu ya afya. Kitu cha pili pia mbio kama marathon ni ajira, na mimi ni mkimbiaji wa siku mingi, nashirikigi mashindano mengi sana, ikiwepo kwa sasa najiandaa na mashindano ya NBC ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 7, na naamini nitaenda kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Mwajuma Shamba, wengi wamezoea kuniita Mwanaa. Nimekimbia kilomita 30 kwa masaa 3 na dakika 19. Kikubwa ni kuzingatia mazoezi na kile mwalimu ambacho anatuelekeza. Hiyo ndio siri ya mafanikio.
Kwa majina naitwa Abdalla Awadhi Abdalla, mwandaaji wa Arusha Ultra Run iliyofanyika tarehe 25 mwezi wa 6 katika viwanja vya AICC Club. Dhumuni kubwa la mashindano hayo ni vijana kujipima uwezo wao wa kukimbia. Ndio maana tukaweka kilomita 30, kilomita 50 na kilomita 100. Tunaangalia ule uwezo kijana aliokuwa nao wa mazoezi, sababu hii ni zaidi ya marathon. Siku zote marathon tumezoea ni kilomita 21 na kilomita 42, lakini sisi tukafanya extra kwa sababu sisi ni ultra. Ultra run inamaanisha kuwa ni umbali zaidi, yani kitu kilichoongezeka zaidi ya hapo. Ndio maana tukafanya 30, 50 na 100. Ya mwitikio ulikuwa mkubwa kidogo kwa upande wa kilomita 100, maana tulimaliza namba mapema, kilomita 50 na kilomita 30 pia. Lakini changamoto tu ni wako ambao waliitikia vizuri, lakini walikuwa hawajajiandaa vizuri kimazoezi. Kwa hiyo imekuwa changamoto kwao. Lakini wale waliojiandaa wamefanya vizuri, watu wamekimbia katika muda mzuri kwa sababu hali ya hewa ilikuwa nzuri na wamejiandaa muda mrefu, kwa hiyo wakajitahidi, wamefanya vizuri. Kwa sababu washiriki wa mbio hii ni wale ambao tayari wanajua nini wanaenda kufanya. Kwa sababu ukiangalia kilomita 21, kilomita 42 ni mbio ambayo tumeshazoea kukimbia kila siku. Lakini mtu anatamani akimbie 50 aonyeshe ule uwezo aliokuwa nao. Anatamani akimbie 100 ili afikie historia yake yeye. Kwa hiyo ukiangalia hii ni mbio ambayo inaenda kukamilisha historia yako wewe ya maisha. Kwa hiyo kama ni 21 kila siku unakimbia katika mazoezi. Kwa hiyo upekee wa mbio yetu ndio uliosababisha watu wakafanya registration kwa haraka, na pia ile medo tulikuwa nao nzuri, t-shirt nzuri, na tujitahidi pia kwenye swala la huduma.
Pia nawashukuru media ya Nyika Times ambao wamefika hapa kwa ajili ya shughuli ya Ultra Runs na imeenda vizuri, na washukuru kwa pamoja.